Na mtazamaji, hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kuvunja ukimya wake sasa hivi na kuzungumza kujitetea kuhusu lawama ambazo amekuwa akiekewa toka jana usiku kwa kuweza kutupilia mbali gharama ya juu ya maisha katika orodha ya makubaliano yake na William Ruto. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Huku kukiwa na kilio cha umma haswa kutoka kwa viongozi na wafuasi wa Azimio kwamba kambi ya Raila imeacha gharama ya kuishi ama gharama ya juu ya maisha katika mazungumzo yanayoendelea na serikali ya Kenya Kwanza. Muungano huo sasa hivi unaonekana kuwa tulivu. Azimio sasa hivi amelazimika kuhakikishia Wakenya kwamba hajaacha msimamo wake kuhusu gharama ya juu ya maisha katika mazungumzo hayo kupitia ujumbe wa Twitter kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano wake wa chama cha ODM Philip Itale. Kulingana na Itale, Azimio atapigania Wakenya na hatalazimishwa kuwasilisha. Aliwataka wafuasi wa Azimio kuwa na subira, akisema taarifa ya kina itatolewa leo na hiyo ya jana haikuwa taarifa kutoka kwao. Philip Itale, nikinukuu kama unavyotazama, alisema Kenyans will not be arm twisted or forced into submission. Azimio stands for Kenyans and will fight for Kenyans. A comprehensive statement will be issued today. Akiweza huku kumjibu Kimani Ichung'wah katika chapisho la urongo ambalo aliweza kulichapisha siku ya jana, Philip Itale amesema, Chief, you are dreaming, you won't force nonsense down the throats of Kenyans. Hata hivyo, tangazo hilo la uongozi wa Azimio kutoka kwa kinara wa muungano huo Raila Odinga sasa hivi linajiri baada ya baadhi ya viongozi wanaohusishwa na Raila kumshutumu timu hiyo kwa kukwepa masuala ya matatizo ya kiuchumi kwa kusema kuwa watazindua mradi mbadala. Wametishia makabiliano sambamba mitaani ikiwa gharama ya maisha haitazingatiwa wakati wa mazungumzo hayo. Kulingana na Babu Owino, kumradhi, walidai kuwa Wakenya hawakupaswa kuangamia ili tu kusafiri na kujadili matatizo ambayo hayaathiri Wakenya moja kwa moja. Wanaendelea kwa kusema kwamba kuwe na masuala mazito kwa pande zote mbili. Babu Owino anapinga mapendekezo yaliyotolewa kwa mazungumzo hayo ya pande mbili, akisema kuwa sababu kuu ya pingamizi lao halikuzingatiwa, pia kutoa vitisho vya kushiriki katika mapigano ya mitaani ama maandamano bila Raila Odinga. Muungano wa Azimio la Umoja umesema katika taarifa yake kwamba masuala yao makubwa bado hayajaletwa na kujadiliwa katika mijadala ya upatanishi. Walisisitiza kuwa ughali wa maisha ama gharama ya juu ya maisha ambao ni matokeo ya kile wanachoona kuwa ni ushuru mkubwa unaendelea kuwa kipaumbele chao. Zidi kulike video hii na kusubscribe, pia bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako.